Draw ya kombe la Azam Sports Federation Cup hatua ya 32 bora imepangwa leo, na sasa timu ambazo zinakwenda kukutana zimekwisha kujua, yes, mimi nakutana na nani na mimi nakutana na nani. Zaidi kwa timu za Simba na Yanga, kama utamani kujua watakutana na nani, tayari kila kitu kipo hadharani. Kwa upande wa Simba, wao watakutana na Coastal Union, wakati Yanga watakutana na Rhino Rangers, Azam watakutana na Dodoma Jiji Football Club, hatua ya 32 bora hiyo. Timu nyingine ni Singida Big Stars watakutana na Ruvu Shooting, Kagera Sugar watakutana na Ken Gold, lakini pia Geita Gold watakutana na Nzega United, Mtibwa Sugar na Buhaya FC, Namungo na Ihefu. Hizo ndizo ambazo zinakutana. Kwa hiyo ukiangalia hapa kwa upande wa ligi kuu, Namungo na Ihefu ligi moja, kwa maana ligi kuu soka Tanzania bara, Azam, Dodoma Jiji, Simba na Coastal Union wote hawa ni ligi moja. Singida Big Stars na Ruvu Shooting wote ni ligi moja. Timu nyingine ni Mashujaa watakutana na Tanzania Prisons, KMC na Copco FC, Gwambina na Pan African, New Dune na African Sports, Mapinduzi FC na Polisi Katavi, Polisi Tanzania na JKT Tanzania, Mbeya Kwanza na Mbeya City, Green Warriors na Mbuni FC. Hiyo ndiyo draw ya hatua ya 32 bora kama ambavyo imepangwa. Mechi za hatua ya 32 bora zitachezwa Januari 27 mpaka Januari 29, 2023. Hiyo ndiyo draw ambayo imepangwa kunako hatua hiyo ya 32 bora kombe la Azam Sports Federation Cup ama kombe la shirikisho ama kombe la FA ama kombe la TFF, watu wanapenda kuliita hivyo. Kwa hiyo kitaumana kunako hatua hii ya 32 bora kujua je ni nani na nani ambao watasonga mbele kunako hatua hii na kuweza kusogea katika hatua ya 16 bora, baadaye robo finali, nusu finali mpaka finali. Mabingwa watetezi ni Yanga ambao wao wanakwenda kukutana na Rhino Rangers ya mkoani Tabora kwa mara nyingine tena, na inaonekana Yanga ndio ambao watakuwa nyumbani. Kwa hiyo kazi ipo kwelikweli kunako hatua hii. Hizo ni update za michezo kama ambavyo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Mimi ni Emmanuel Charles, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili kuwa miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa zetu kama ambavyo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali.